Amen, amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea kupata baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Albert Momanyi akitufundisha sehemu ya pili ya kipindi alichoanza wiki iliyopita kinachosema nguvu na mamlaka ya maandiko. Nguvu na mamlaka ya maandiko. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe mchungaji mkuu wa makanisa ya Umoja, Mchungaji Absalom Nasua, ili atufungulie kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Mchungaji Nasua.
Amen. Asante sana Dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kutuandalia programu ya siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Basi tuombe. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako Baba. Asante kwa sababu kila siku umekuwa mstari wa mbele kutufundisha na kutuelekeza mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya ili kutimiza lile kusudi la kuwepo kwetu hapa duniani. Na siku ya leo Bwana umemsimamisha mtumishi wako Pastor Albert Momanyi ambaye atakwenda kuzungumza na mwili wa Kristo kanisa katika siku ya leo na kwa fundisho lililoko mbele yetu. Nasi Baba tunamweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, kiongozi wa makanisa ya Umoja, akiongea kutoka hapa Dallas. Basi na bila kupoteza muda, dawati zima la Bible Study linakaribisheni katika kipindi cha leo, na ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen. Sana sana da Priska, nimshukuru vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kutukaribisha kwa sala ya jioni. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Kumbuka somo letu lile ni nguvu na mamlaka ya maandiko, nguvu na mamlaka ya maandiko. Kwa hivi sasa, kama kawaida, laini zetu wote zipo katika mute. Tunakupa dakika ya mwisho kabisa, opportunity ya mwisho kwa siku ya leo kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer ambayo unayo katika simu yako, iforward kwa watu wengine watatu popote pale ulipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study ya Umoja kipo hewani. Na speak of kuwa hewani, namuona vile mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi naye yuko hewani. Ataingia sasa hivi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Ataanza kutupa summary ndogo sana chini ya dakika 2 ya pale ambapo aliishia last week, ili kwa wale ambao mmesahau kidogo ama kupata nafasi ya kusikiliza recording muweze kukumbuka tulipoishia, and then moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha nguvu na mamlaka ya maandiko. Na kama kawaida, basi dakika 40 kuanzia sasa, 40 45, tutapata nafasi ya maswali na majibu katika utaratibu ule tuliofahamu na tutakatengeneza baadaye. Basi baada ya hapo nikukaribishe Mchungaji Albert Momanyi kutoka pale Dallas, Texas. Ni sehemu ya pili ya nguvu na mamlaka ya maandiko. Karibu sana Mchungaji Albert Momanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Basi na mimi ni washukuru wote ambao mmeweza kuingia, na sana sana waratibu wa hii kipindi. Mungu awabariki sana kwa kazi yenyu ambayo mnaifanya. Basi nimshukuru pia mtumishi wa Mungu Pastor Absalom kwa maombi, lakini nami pia napenda kumuita Roho Mtakatifu ili aniwezeshe chochote nitakaposema. Baba na Mungu wetu, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa hii kipindi ambayo tunaenda kuanza ya Bible Study. Baba, tunaenda kufundishana neno lako, na naomba utuongoze na ututangulie, uwe mwalimu wetu, sababu wewe, bila wewe hatuwezi Jehova. Nami namkaribisha Roho Mtakatifu tukianza mpaka mwisho. Naomba pia Baba nitumie kama chombo, na chochote nitakaponena kiwe kimetoka kwako, na maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele yako Jehova. Baba, ninakushukuru kwa wote walioingia na wote walio njiani kuja, waongoze ili waweze kukua pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, na kila mmoja asema amen kwa Bwana Yesu.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Basi siku ya leo tunaenda kuendelea na sehemu yetu ya pili ya lile somo ambalo nilianza last week, nguvu na mamlaka ya maandiko, the power and authority of the scriptures or the word of God. Last week nilipata nafasi ya kufafanua kuhusu hii. Ni muhimu sana kuyajua maandiko na kujua ile nguvu ambayo iko ndani yake. Niliweza kufafanua juu ya maandiko pia, kwa sababu watu wengi wanauliza maandiko ni nini. Niweza kuelezea maandiko ni maneno ya Mungu, na pia nikaelezea Biblia ni nini, na hayo ndio maandiko sisi wa Kristo ambayo yanatuongoza. Pia nikagusia njia ya kuyatumia hayo maandiko na mamlaka. Halafu pia nikagusia ni kwa nini tunaweka too much confidence and trust kwa haya maandiko, yaani maneno ya Mungu na sio maandiko mengine. Basi leo nitaendelea na kupeana mifano kidogo ni kwa nini tunaweka so much confidence and trust kwa maandiko, na mwisho tutagundua basi ni kwa nini tukiyatumia hayo maandiko na mamlaka na hatupati majibu kulingana vile tumeambiwa. Kwa nini tunaweka too much confidence kwa maandiko? Nilimaliza nikitaja kitabu cha Yoshua. Nilimaliza na kitabu cha Yoshua mahali wanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Hapa ndio tuliona pia hakuna siri nyingine yoyote ya mafanikio ya maisha ya mtu kama sio kuliangalia neno la Mungu. Sababu tuligundua pia Yoshua alipewa hii siri na Mungu mwenyewe kwamba ili aweze kufanikiwa na kustawi ni lazima kuliangalia neno la Mungu, kulitafakari, kulisoma, kulielewa na kulijadili. Na hapo ndio tulifikia mwisho. Basi leo tuende pia tuone ni kwa nini tunaweka lot of confidence kwa maneno ya Mungu. Tukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 19 mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana, yani Revelation, Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 11 hadi mstari wa 13, maneno ya Mungu yanasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochofwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Unaona hapa, huyu anayetambulishwa hapa kama ndiye Neno la Mungu, huyu ni Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo tuligundua kwamba neno ni roho. Neno ni roho, inapopenya ndani yako, inapokuwa ndani yako inaumbika na kukufanyia utu wa muonekano wako. Yaani neno la Mungu ni roho ya Mungu. Roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Tunaposema neno ni roho, Biblia inasema hivyo. Maandiko yanasema kwamba roho ndio itiayo uzima ndani mwetu. Mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Huyu ni Mungu anasema katika ile kitabu ya Yohana.
So ni muhimu sana kulijua na kulielewa na kulitumia neno la Mungu. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 2 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema hivi: uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, usishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Yaani ukielewa maandiko na ukayafahamu, inaongoza, yani kwa Kiingereza inanoga vizuri, inasema and keep the church of the Lord your God to walk in his ways, to keep his statutes, his commandments, his judgments and his testimonies, as it is written in the law of Moses, that you may prosper in all that you do and wherever you turn. Yani ni hivi, yanasema hivi, ukitaka katika maisha yako, ukitaka mafanikio katika kifamilia, ukitaka mafanikio ya kijamii, ukitaka mafanikio ya kitaifa, ukitaka mafanikio ya kijeshi katika vita, ukitaka mafanikio ya kiafya, ni lazima kujiweka katika mazingira ya kujifunza na kulielewa na kulitafakari neno la Mungu. Sababu kuna nguvu katika neno la Mungu. Sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Last week nilisema kwamba neno alifanyika mwili katika kile kitabu cha Yohana vile tuliona. So hapa tunaona neno la Mungu alifanyika mwili. Neno la Mungu linaweza kuumbika na kuwa baraka zako. Tuliona last week inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu tukaenda katika mstari wa 14 tukaona naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yaani ukisoma mistari hiyo hapo juu utagundua kuwa neno linaweza kutoka katika hali ya roho hata kuwa katika hali ya mwili. Neno alikuwa kwa Mungu mbinguni, yaani rohoni, alafu akaja duniani akafanyika mwili, Yesu Kristo kama mwana pekee wa Mungu. Nataka ujifunze kitu hapa. Kumbe neno la Mungu ambalo ni roho na lipo rohoni linaweza kuumbika na kuwa kile unachoomba kutoka kwa Mungu kila siku. Yaani neno la Mungu linaweza kuwa afya. Yaani neno la Mungu laweza kuwa ndoa. Yaani neno la Mungu liaweza kugeuka likakuwa fedha. Neno la Mungu linaweza kugeuka likakuwa biashara, likakuwa shahada ya chuo kikuu. Neno la Mungu linaweza kugeuka likakuwa uongozi. Yaani linaweza kugeuka likakuwa kitu chochote unachotakiwa kukitamka na kuamini. Kwa hivyo ni vizuri kuamini ukilitamka neno la Mungu. Linaweza kugeuka kuwa baraka katika maisha yako. Pia napenda hapa sehemu inasema neno la Mungu ni upanga. Yaani ni upanga ukiwa vitani. Neno la Mungu ni upanga wa roho. Ukisoma katika ile kitabu ya Waefeso ile sura ya 6, tusome katika ile mstari wa 17. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi: tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hapo unaona neno la Mungu ni moja ya silaha kali za mashambulizi. Silaha nyingi tunazozihitaji sisi kama Wakristo. Tuko vitani kila siku katika ulimwengu wa roho. Adui anapigana. Tunahitaji neno la Mungu kama silaha ili kumshinda adui. Neno la Mungu ni silaha moja ya kujilinda. Ni silaha chache sana ambazo tunaweza kutumia zikamfanya shetani ku give up. Lakini ukilitumia neno la Mungu, lazima tulitumie neno la Mungu to hit back, ndio unaweza kumshinda shetani. Maandiko yanasema vile tumeona hapo, ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ni kweli neno la Mungu ni silaha, lakini sio kwa namna hiyo. Silaha ambayo ni neno la Mungu ni lile neno lilipo ndani yako na limekaa na kuumbika na kuwa silaha. Lazima liwe ndani mwako, ukilitoa huko na uhakika linaenda na linafanya kazi. Yaani ninachokuambia hapa ni kwamba ule mstari unaosoma sio kitu mpaka umeumbika, umekuwa ndani mwako. Lazima uiweke ndani rohoni mwako, ukilitoa kuna hakika kweli linaenda kufanya kazi. Yaani Mkristo asiye na neno la Mungu ni sawa na mwanajeshi asiye na silaha alafu ako vitani. Neno la Mungu ni silaha kuu sana kumshinda shetani. Unapokuwa na neno la Mungu na ukilitumia katika maombi, muovu shetani anakuona umebeba upanga mkali. Yaani anaona ni kama upanga ambao unakata both sides. Nasema neno hukata kuwili, halibakisi kitu hata kidogo. Sisi tunatumia neno la Mungu kama silaha katika vita ya ulimwengu wa roho. Ili tuweze kuwa na maisha ya ushindi, lazima kuwa na hii silaha nzito. Lazima tuwe na neno la Mungu ndani mwetu. Wote tunafahamu Yesu vile alitumia neno la Mungu. Aliweza kumshinda shetani kwa sababu alikuwa na ujuzi wa ajabu kuhusu neno la Mungu. Imeandikwa, kila ukiomba tumia neno la Mungu utapata ushindi. Kwa hivyo neno la Mungu pia inapandisha imani yetu. Ukiwa na neno la Mungu imani yako inakuwa na nguvu. Ukiwa na imani, ukiwa na neno la Mungu imani yako inakuwa strong. Sababu bila imani huwezi kumfurahisha Mungu. Sababu maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Ni muhimu kukumbuka kwamba kuwa hatuwezi kuwa na imani kamwe kwa kuomba peke yake. Wala imani haiji kwa kujitahidi. Imani inakuja kwa kusikia na kwa kusoma, kulisoma neno la Mungu. Kuna story ambayo naipenda iko katika kitabu ya Mathayo somewhere. Kulikuwa na mkuu wa gereza pale Filipi, akawauliza watumishi wa Mungu afanyeje ili aweze kuokoka. Naye mtume Paulo alimjibu, lazima uamini Bwana Yesu. Na hawakuishia tu hapo, aliendelea kumwelezea neno la Mungu, na ndipo alipoweza kuokoka yeye na nyumba yake. Nafikiri tukisoma katika ile kitabu ya Matendo sura ya 16 mstari wa 30 mpaka 32, Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 30 hadi 32 nasema hivi: Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake wakaokoka. Ukipata nafasi unaweza soma hiyo sura nzuri, utaweza kuelewa Paulo vile walikuwa anaongea na huyo mtu. Maombi yetu ili yaweze kuwa na nguvu vile vile, tunahitaji kuwa na imani. Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenyu. So lazima uamini, lazima uwe na imani kwamba yote yatafanyika. Nikilitumia hili neno la Mungu lazima yatendeke. So imani ni muhimu sana. The more we read the word, the more our faith increases, which is a good thing. Inajenga imani yetu. Kwa hivyo neno la Mungu likijaa ndani mwako, imani yako pia inakuwa strong. Neno la Mungu lina nguvu. Ni muhimu kufahamu kuwa neno la Mungu lina nguvu na uwezo wa ajabu. Wakati ambapo tunapitia hali ngumu mno, na wakati tunakata tamaa au mambo magumu ya aina yoyote yanatukabiliana, tusisite kulitamka neno la Mungu. Lazima tulitamke kwa sauti. Litamke neno kwa mamlaka. Tamka neno la Mungu kwa kila hali inayokukabili. Tamka neno la Mungu na upate ushindi. Napenda hapo vile nasema, ukisoma katika ile kitabu ya Isaya, Isaya 58, Isaya 58 sura ya 55 vile mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Isaya 5:55 mstari wa 10 hadi 11 inasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuisalisha na kuichipusa, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hapa tunaona kwamba Mungu anatoa mfano wa mvua na theluji, kwamba lazima sifike chini, yaani ardhini. Sikitoka juu lazima sifike ardhini ili kuiwezesha mimea kumea. Anasema vivyo hivyo neno la Mungu lazima lifanye baraka zako, lazima uponyaji wako upatikane, lazima kazi, biashara, elimu, yaani kila kitu lazima kiote kulingana na neno la Mungu vile unapolitamka. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande. Lina nguvu kama moto. Yaani kama kuna lolote au hali yoyote inayoonekana kuwa ngumu katika maisha yetu, inawezekana kusambaratishwa kupitia neno la Mungu. Ukilitumia neno la Mungu lazima jambo litendeke. Unajua Mungu anatenda kulingana na sheria zake. Ndio sababu anasema naliangalia neno langu, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Mungu aangalie cheo chako, Mungu aangalie kabila lako, Mungu aangalie elimu yako. Mungu analiangalia neno lake, aangalie ile kiasi ya hela uko nayo. Mungu anaangalia vile unavyotumia neno lake na anatenda kulingana na vile neno lake linavyosema, yaani nguvu ya maandiko. Vile unavyotumia neno la Mungu ndivyo unakutana naye. Pointi nyingine, neno la Mungu lina uwezo wa kukuongoza katika njia sahihi. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuongoza ama kutuongoza katika njia sahihi.
Ukisoma Zaburi 119 ule mstari wa 105, maneno ya Mungu yanasema hivi. Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 105 yanasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, na neno la Mungu litakuongoza. Yaani ukiwa na neno la Mungu litatuonyesha mahali tunaelekea, litatuongoza kutenda kwa usahihi. Yaani ukiwa na neno la Mungu hutapotea njia. Ni kama nchi kama haina katiba inapotea njia. Ndivyo mtu anayemwamini Yesu kutokuwa na neno la Mungu moyoni mwake lazima atapotea. Unajua, kama umeokoka na unatembea na upako wa hali ya juu sana ndani mwako na huna neno la Mungu, wewe ni kama gari mpya ambaye imetoa showroom na haina taa. Yaani unakuwa unatembea tu, umetoka brand new kwa showroom lakini hauna taa. Uwe na uhakika hautaweza kuenda anywhere hata kama wewe ni mpya vipi. So lazima uwe na neno la Mungu. Ukiokoka lazima uwe na neno la Mungu. Tuliona last week pia, niligusia hapo juu, nilisema Yoshua anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yaani ni kwa kufuata, kulifuata, kuliishi neno la Mungu, ndipo mtu anaweza kuifanikisha njia yake. Ndio utafanikisha kazi yako, ndio utafanikisha huduma yako, ndio utafanikisha biashara yako ukitumia neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ya kujenga, the power to build us up. Neno la Mungu ukisoma katika ile kitabu ya Matendo 20 mstari wa 32, Matendo sura ya 20 mstari wa 32, Matendo 20:32. Maneno ya Mungu yanasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Hapa tunajifunza kuwa kumbe neno la Mungu lina uwezo mkubwa sana wa kutujenga. Neno la Mungu lina nguvu ya kutujenga katika tabia na mwenendo wetu. Mungu anataka watu wake wajengwe kupitia neno lake, na ndio maana ametoa karama mbalimbali katika kanisa ili kila mmoja ajengwe. Kujengwa kwetu kuna mpango wa kutupeleka katika ufalme wa Mungu. So lazima tujengwe kiroho tukilitumia neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ya kutupa furaha na amani. Neno la Mungu lina nguvu ya kutupa furaha na amani. Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Yeremia sura ya 15 mstari wa 16 anasema hivi: maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Maisha yetu duniani yana changamoto, yana changamoto nyingi sana. Kama hatungekuwa na neno la Mungu, Watu wengi wangeweza kukata tamaa. Watu wangekata tamaa na wasingeweza kupata faraja ya aina yoyote. Lakini kupitia neno la Mungu tunakuwa na amani na furaha. Tunakuwa na amani na furaha ya ukweli. Tunakuwa na ujuzi wa ukweli katika neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza kutusaidia na kutufanya tuwe na amani wakati wowote. Neno la Mungu liliandikwa ili kutupa matumaini, kutufunza uvumilivu na kutuletea faraja. Ukiendelea kusoma katika ile kitabu ya Warumi inasema hivi, Warumi sura ya 15 ile mstari wa 4, Warumi sura ya 15 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Unaona, ndani ya maandiko kuna faraja na matumaini. Kwa hivyo lazima tulisome neno la Mungu, na ndio sababu tunatia so much confidence kwa neno la Mungu na sio maneno mengine. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 anasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yaani neno la Mungu halitakufa kufa, it will never die na it will never pass, wala halitachakaa. Kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Neno la Mungu ni la milele. Ndani ya neno la Mungu tuko na ukombozi. Iko pumzi ya Mungu, na hivyo linafanya kazi ndani ya walioamini. Neno la Mungu lina nguvu ya kutufunulia siri kuu katika ulimwengu. Inatufundisha mambo mengi ili tuweze kujua mambo vile yamekaa. Yohana ile sura ya 8 mstari wa 32. Yohana sura ya 8 mstari wa 32 nasema hivi, mtaifahamu kweli nayo itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. And once you know and understand the word of God, mtu hawezi kukudanganya, sababu neno la Mungu ni Mungu. Unajua dunia imejaa ujanja mwingi. Dunia imejaa na watu wanaotetea pombe. Wako watu wanaotetea zinaa. Wako watu wanaotetea ushoga. Wako watu wanaotetea uongo. Wako watu wanaotetea dhuluma. Wako watu wanafanya mambo yasiyo sawa sawa. Lakini ukilisoma neno la Mungu, kila jibu liko katika maandiko. Ni lazima tuliangalie neno la Mungu linasema aje vipi, na tuweze kuyakemea yale ambayo hayafai. Sababu Timotheo anasema hivi, Timotheo ile sura ya pili, Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 anasema hivi, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristu Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kusigeuza hadithi za uongo. Mitume walilitumia neno la Mungu kuilinda na kuitetea imani na kuwakemea kwa nguvu kubwa manabii wa uongo. Pia walilitumia neno la Mungu kung'oa imani potofu dhidi ya kanisa, yaani imani ambayo isiyofaa. Ni neno la Mungu pekee linaloweza kutusaidia kutuandaa katika hali zote za maisha yetu. Sasa swala kubwa la msingi ambayo nataka ujiulize ni jinsi gani tunaweza kufurahia nguvu za neno la Mungu. Yaani vile utakaloliamini na kulitumia, basi unaweza kupata kila aina ya furaha katika maishani mwetu. Na basi kwa nini hatupati majibu yetu tunapoomba tukilitumia neno la Mungu? Watu wengi ulitamka neno la Mungu bila imani. Wanasema tu, unajua watu hawaelewi kwamba Mungu uliangalia neno lake. Mungu anaangalia ile neno ambalo liko ndani mwako na ile imani ambayo uko nayo, ndio aweze kutenda kulingana maandiko. Sababu tuliona hapo juu, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ni muhimu kukumbuka kuwa hatuwezi kuwa na imani kamwe bila kuomba na kulielewa neno la Mungu. Imani haiji kwa kujitahidi. Imani inakuja kwa kusikia na kulisoma na kuliamini neno la Mungu. Na bila imani huwezi kumfurahisha Mungu. Imani ukitumia imani yako na neno la Mungu, lazima uamini kwamba litafanya kazi. Kuna ile story ambayo iko katika Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 7. Kuna yule jemadari wa ule askari wa Mroma. Ule ukikumbuka hiyo sura Mathayo sura ya 8 mstari wa 7 hadi mstari wa 8 nasema hivi: Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Na huyo jemadari akamwambia, Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu, lakini sema tu neno na mtumishi wangu atapona. Kisha Yesu akamwambia huyo jemadari, nenda nyumbani na iwe kama ulivyoamini. Na mtumishi wake akapona saa ile ile. Unaona imani na neno, aliamini akitamka tu, mtumishi wangu atapona. Huyu jemadari alitambua nguvu ya neno katika kuponya. Alisema tutamka neno na mtumishi wangu atapona. So ni lazima tulisome neno la Mungu. Yoshua sura ya 1 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Yoshua sura ya 1 mstari wa 5 hadi mstari wa 8 nasema hivi: hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaritisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Na kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hivyo ninaomba leo kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kumbuka, Biblia ni neno la Mungu.
Yesu Kristo ni Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu sisi sote. Neno likikaa ndani yako, Yesu Kristo amekaa ndani yako. Mungu Baba amekaa ndani yako. Roho Mtakatifu naye ndo atakaa ndani yako. Kama utatu wote wa Mungu umekaa ndani yako, tayari umepata majibu na haja za moyo wako. Tunapaswa kuwa wasomaji wa neno la Mungu. Neno la Mungu linapaswa kukaa mioyoni mwetu, na tunapaswa kutembea katika neno la Mungu. Tunapaswa kuliishi neno la Mungu. Daudi aliyatamka haya maandiko, anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehizimiwa, unifundishe amri zako. Daudi anatuambia jambo la msingi sana. Daudi amesema, nimeliweka neno la Mungu moyoni mwangu, hivyo hawezi kutenda dhambi. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako na dhambi itakuwa mbali na wewe. Kumbe ukilisibisha neno la Mungu ndani mwako, unakuwa mgumu sana kutenda dhambi. Neno la Mungu linakuepusha na dhambi, linakuwa pale unapotembea, unapoliishi neno la Mungu sawa sawa, utapata ushindi katika maishani mwako. Mungu awabariki sana. I hope mmepata kitu katika hili somo. Neno la Mungu likae ndani mwenyu, neno la Mungu liwe nguvu katika maisha yenu, na lolote mtakalolifanya, tangulisha neno la Mungu na uwe na imani kwamba utapokea. Mungu awabariki sana. Tuonane next time. Karibu watumishi wa Mungu kwa maswali na majibu. Barikiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi kwa kutufundisha vizuri kabisa katika majuma yote mawili. Kipindi hiki cha Bible Study kama tulivyosema ni somo kubwa, somo nzuri, somo pana kabisa katika hii topic ya nguvu na mamlaka ya maandiko. Kumbuka basi mtumishi alikuwa anazungumza live kutoka pale Dallas, Texas, akiwa anasimamia ile huduma yake nyingine ya Dynamic Healing and Deliverance Ministries kutoka pale Dallas. Tunaingia katika sehemu ya maswali na majibu. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 ndio la kwanza, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo la pili, and then utakuwa hewani. Tutakupa dakika 3 kama una swali ama kama unachangia, tutakupa dakika 4. Karibu. Angalia simu yako, upo katika mute. Tumekuruhusu muda kuingia, usisubiri wengine waanze uje kupata nyuma. Tuna dakika 12 zimebakia kwa siku ya leo. Karibu karibu, kama una swali ama una changizo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nakusikia kwa mbali kidogo mtumishi Josephine, ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, Bwana Yesu asifiwe, unanisikia?
Amen, amen. Unasikika sasa. Karibu.
Ya, mi dada Josephine kutoka Houston. Ya, mi sina swali bali nashukuru sana kwa hili somo. Yaani nimelelewa vizuri sana kwa kweli. Amenifurahisha pale aliposema kwamba neno na imani viwe pamoja. Kwa kumbe neno linaweza kawa limejaa sana mwilini ndani yako, lakini usipokuwa na imani thabiti ukalitumia pia lisifanye kazi. Yaani nashukuru sana, kuna kitu fulani nimekielewa kwa namna fulani kubwa sana. Nashukuru sana kwa ajili ya hili somo. Ni hilo tu.
Amen.
Yeah, barikiwe.
Amen. Sana sana kwa changizo zuri hilo dada yangu Josephine kutoka pale H-Town, Texas. Tuendelee, angalia simu yako, ipo katika mute, bonyeza alama nyota nambari 6, japo jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Pude.
Yeah, mimi naitwa Dapude. Kaka Jerry, asante sana, kazi yako ni njema, Mungu akubariki sana.
Amen.
Niko kazini, nimejificha chooni hapa, lakini nimesema ngoja niulize swali. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako Pastor Mang'onyi, nimebarikiwa mno mno mno. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini mimi nina swali ndogo hivi. Sasa unapokuwa na neno la Mungu, tuseme kama unaombea kitu fulani na umesoma neno na umesimamia maandiko na umekuwa na imani, hilo jambo lisipotokea ni kwamba hujakuwa na imani ya kutosha au ni vipi? Amen.
Amen. Swali zuri kabisa hilo kutoka kwa Dapude pale Kansas, pale aliposimama kwa hivi sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee mtumishi. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Unajua maandiko yanasema Mungu hutenda kulingana na wakati ambaye unastahili. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaomba ama unafanya ama unatumia neno na wakati wako hujafika. Na wakati wa Mungu ukifika, basi yatafanyika. Mungu ni Mungu yule yule ambaye ni leo na kesho na jana, vile wanasema. Kwa hivyo unaweza kuwa na imani, unaweza kuwa na nini, lakini kama wakati wako wa kupokea ile kitu ambayo umeomba hujafika, basi Mungu hatakufunulia. Mungu hutenda kulingana na vile amepanga mpangilio wake. Hapo umeeleweka kidogo? Kama kuna mtu ako na jibu zingine.
Amen, amen. Labda wakati dada Pude akiendelea kujihifadhi pale kujihifadhi, naomba nikukunje kidogo mkono hapo, mwalimu. Ulipozungumza hilo nilijua kwamba maswala yatakuwa mengi katika hiyo sehemu, na ni sehemu ambapo kidogo inagusa watu wengi. Jibu lako la sasa hivi umeonyesha kwamba kumbe linaweza lifanyike kwa sababu ya Mungu, kwamba muda wake alikusudia hujafika. Lakini wakati unapofundisha, nafikiri ulikuwa umekoti ile Mathayo 8:7-8, ukasema kwamba hatupati majibu kwa sababu tunaomba bila imani. Nafikiri dada Pude alikuwa anakuja katika hiyo engo, labda na wengine. Sasa at what time tunaomba bila imani? At what time muda wa Mungu hujafika?
Unajua inategemea ni nini umemwomba Mungu. Ukiangalia katika Biblia, kina Sara waliomba watoto, Ana aliomba mtoto, lakini alikuja kupata mtoto kwa miaka fulani. So usifikiri ati unakuja tu unalipuka leo, umekuja na imani yako na kuna kitu unamuomba Mungu, unamuomba Mungu afanye kitu fulani. Mungu anaangalia kwanza hiyo kitu umeomba kwa nia gani, na ni wakati wa kupewa hiyo kitu. Unaweza kuja na imani yako usema Mungu naomba milioni 1, nipe milioni 1. Mungu akiangalia uko na imani, umeweka neno lake, akikupa hiyo milioni 1 anaweza kukua. Anaangalia kwanza ile uko nayo umeitumiaje. Ndio umeomba, lakini sio wakati wake. Labda Mungu anatenda, Mungu achelewi, Mungu harakishwi. Mungu yani Mungu ukimwelewa Mungu utafurahia kufanya kazi na Mungu. Kwa hivyo hachelewi. Mungu hufanya kulingana na vile amepanga, ni Mungu wa mpangilio. Unaweza kuwa na imani, yes. Kwa nini watu wengine wanaomba? Kwa nini Mungu mtu anaweka imani kwa kuomba, anaombea fulani aponywe. Unataka huyu mtu aponywe, lakini hujui mtu ako na uhusiano naye kwa Mungu. Hujui kwa nini Mungu anamuondoa. Unasema niliweka imani nikaomba huyu mtu apone kulingana na maandiko, lakini hujui yule mtu ulikuwa unamwombea kuna uhusiano naye kwa Mungu namna gani? So lazima tuangalie maombi zingine ambayo tunapeleka kwa Mungu. Mungu anatenda kulingana na wakati wake. Umepata jibu kidogo?
Amen. Nafikiri tuko vizuri katika ile portion ya Mungu anatenda kwa wakati wake.
Uko vizuri?
Nafikiri bado tutakuja kurudi pale sehemu ambapo kwamba mtu amekosa kwa sababu hakuwa na imani. Lakini kabla ya hapo, naomba nirudi kwa muuliza swali kwanza, dada Pude.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes,
Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
ningetaka kujibu swali lako mtumishi wa Bwana Kajeri ulivyouliza, lakini kwanza nimshukuru Mungu sana kwa mtumishi kwa somo zuri.
Naam.
Nadhani swali umeuliza kwamba utajuaje kama unapoomba upo katika imani au haupo katika imani, si ndio?
Nilisema kwamba watu wengi wanakuwa na tatizo na hiyo sentensi, na pale ambapo wametaka msaada, kama kwa mfano mtu anahitaji, let's say, uhitaji wa kupata mtoto na akashirikisha mtumishi, let's say akaja kwa mtumishi Mangesho, lakini mtoto hajatokea bado.
Yes.
Kwa hivyo mimi na imani, mchungaji Mangesho na imani, but hizo swala natafuta haijafika. Then mtumishi anasema kupitia kitabu cha Mathayo pale kwamba hujajibiwa kwa sababu huna imani. Mwanzoni alizungumza hivyo katika jibu, akatoa ufafanuzi kusema kwamba wakati wa Mungu umefika ama Mungu mwenyewe hajaamua. Lakini mwanzoni it was straightforward, na ni kitu ambacho kimetatiza watu wengi kwamba wewe unaelekea huna imani, ndio maana hujajibiwa. Tuendelee.
Okay. Si kama mnasikia vizuri?
Unasikika vizuri kabisa mtumishi. Karibu.
Unajua katika kitabu cha Marko 11 nadhani na pia mtumishi wa Mungu atakuwa amegusia, maanake nimeingia katikati kidogo. Anasema kwamba lolote mtakaloomba aminini ya kwamba mmepokea na litakuwa ni la kwenu. Sasa utajuaje kama unatembea katika imani na hicho kitu unachomuomba Mungu kweli kimekuwa cha kwako? Kwa huku nje kutakuwa na indicators za kuonyesha kwamba kweli upo katika imani. Kwa mfano, tuseme umemwomba Mungu akuponye kwa imani kabisa kwamba Mungu, naomba uniponye afya yangu, labda unaumwa, lakini baada ya muda au baada ya kusema amen, ukaanza kuwa na wasiwasi, ukaanza kuwaza, sijui kama nitapona, haya maumivu ni makali sana, kwa kweli naona kama siku zangu zinakaribia kuisha. Lakini kwa mtu ambaye anatembea katika imani na hata kama bado hajapokea muujiza wake, yeye atakuwa katika ile mode ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Yaani kutakuwa na utulivu, kutakuwa na amani ndani mwake. Kwa hiyo popote pale unapomwomba Mungu kitu alafu ukaanza kuwa na wasiwasi kama umepokea au hujapokea, then hiyo ni indicator ya kwamba imani yako kidogo hapo imetingishwa. Kwa hiyo the best thing to do ni kuijenga imani yako tena katika hilo eneo, specifically labda kutafuta mistari ambayo inasimamia katika hilo eneo. Na inapokuja kweli umeomba, kweli umesimama katika imani na bado haujapokea, mtumishi wa Mungu amejibu vizuri kabisa kwamba yes, kuna wakati wa Bwana, lakini vile vile kuna wakati wa Bwana na kuna variables nyingine ambazo pia zinaweza zikawa involved. Tuchukulie kwa mfano, mtu anamwomba Mungu ampatie mume au mke. Wewe unaweza kuwa una imani, wewe uko tayari, lakini yule mume wako au mke wako ambaye Mungu ndio amekupangilia au wa kwako bado hayuko tayari. Kwa hiyo inabidi Mungu afanye nini? Anamshughulikia yule mwenzako. Kwa cha msingi ni wewe tu kukaa katika imani. Au tuseme labda kwa mtu ambaye unamwamini kupata mtoto na bado hujampata mtoto, na kweli unakaa katika imani, unamwamini Mungu, inawezekana labda bado kuna mazingira mengine Mungu anataka kuyatengeneza kwako wewe, ili ule mtoto atakapokuja unakuwa uko tayari. Kwa hiyo kuna variables nyingi ambazo ziko hapo, lakini cha msingi tu ni kwamba regardless ya kwamba umeona au hujaona, wewe kaa tu katika imani. Ukiona imani yako inafifia, ukiona unaweza kupata woga, wasiwasi, basi ujue kwamba imani yako imeweza kufanya nini? Kufifia. Ndio wakati mzuri sasa wa kuingia katika maandiko, just to keep yourself, stirred up, na naamini kabisa kwamba utakwenda kupokea. Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Na naweza kuongeza mama, endelee tu kuomba, Mungu atatenda. Na kuambia usome Zaburi 84 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Yaani Mungu atakupa chochote unapoomba, lakini katika wakati wake. Unaweza omba, ndio anataka kuona imani yako iko strong.
Ukiendelea kuombea siku ya pili ya tatu, utaona mambo yanatendeka. Anaweza kuwa pia anakujaribu kuona how strong you are in faith. Barikiwe sana.
Amen. Amen. Asanteni sana wote katika majibu mazuri hayo. Naomba nirudi kumuuliza swali dadangu Pude pale Kansas ulipo, tuko pamoja.
Sema alikuwa kazini amejificha.
Amen. Yep, nakumbuka katika hilo na tumepata ujumbe hapa studio. Yupo vizuri kabisa katika hilo, iko vizuri kabisa katika swali hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba sauti kidogo mama, nakutambua basi, naomba sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu dada Lois.
Amen, amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo hili ni zuri, limetubariki, limetufungua kuendelea kusonga mbele kwa sababu sisi wote ni wanafunzi wa Yesu. Mimi nitaka tu kuongezea tu kwamba ukisoma kwenye ile Isaya 59 mstari wa kwanza, sitasoma kwa sababu ya muda, kwamba inasema kwamba mkono wa Mungu sio mfupi hata ukaacha kutugusa, na wala sikio lake sio fupi, sio kiziwi asisikie maombi yetu, bali dhambi zetu zimefarakanisha, tumezifarakanisha naye. Kwa hiyo shida yetu sisi kama wana wa Mungu tunataka wakati huu ambao tunataka sisi tujibiwe, lakini katika taratibu za maandiko Mungu wetu ni wa utaratibu. Ni sawa, huwa napenda sana mimi kutoa mfano wa familia. Kama mzazi nyumbani amepanga ratiba kwamba saa 2 kamili watu wote wawe ndani familia yake, alafu wewe ukaja labda saa 4. Sasa hapo umeshamkosea tayari mzazi. Akikupa adhabu huwezi kulalamika. Sasa tukirudi upande wa Mungu, ndio maana Mungu hakuitwa mwanadamu, yeye ni roho na waabudu wamwabudu kwa roho na kweli. Kwa hiyo unapokuwa umeshaomba kwa imani na kutumia maandiko, subiri wakati wa Bwana. Huyo wakati wa Bwana ukifika, majibu yote waliojibu wachungaji yako sawa kabisa. Kwa hiyo Mungu anaangalia jinsi gani wewe kile kitu ulichokiomba ndio unataka mtoto au unataka labda gari. Wakati anaangalia kabisa, akikupa gari wewe labda kuendesha kwako labda umeshawahi kujifunza, lakini hajaona kama hiyo gari unaweza kuiendesha kama inavyotakiwa. Kwa hiyo anaangalia na wewe nafsini mwako, kwa sababu Mungu wetu haangalii kama sisi wanadamu ambao tunaangalia ufahari kwamba unataka tu gari kimradi una hela basi. Hapana, Mungu wetu anataka aangalie ni jinsi gani unatembea katika kusudi lake, alafu hata atakapokupa sasa, kama alivyoeleza mtumishi wa Mungu, ili uwe tayari, kama ni mtoto uwe tayari kumlea, kwa sababu unaweza uulize kwamba mtoto unamtaka mtoto ili mtoto wa nini? Unasema nataka tu na mimi nipate mtoto. Huenda yule mtoto kuna mambo ambayo anatakiwa kumfanyia, kama vile ambavyo Manoa na mke wake wakati wanajiandaa kumzaa Samson waliambiwa maneno ya jinsi atakavyobeba ujauzito, asinywe kileo chochote. Kwa hiyo sasa kama hukusikiliza sauti ya Mungu ukaenda kivyako, matokeo yake ndio yanakuwa shida. Kwa hiyo lazima tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu hata kama ni mwaka. Usinung'unike. Unaweza ukaomba mume, ndio maana unakuta ndoa zetu zinakuwa zinalegalega kwa sababu sisi tunataka mradi tu umeshampenda mchumba basi unasema huyu huyu ndio nilioteshwa, huyu huyu, kumbe hamna. Lazima usikilize sauti ya Mungu hata kama mara 4 ndoto zitakuja, lakini siku ikifika wala hata utaona shida. Mungu atajibu na wewe utamtukuza kweli na mtadumu, ingawa changamoto haziwezi kukosa. Hata kama umepewa changamoto lazima uzipate tu. Hiyo wewe ni kushikilia imani yako na kuendelea kusonga mbele kumtukuza Mungu, maana Mungu yeye huwa hakosei. Akikosea akikuletea Hata akikuletea mtu wa ajabu akasema niliomba jamani, kweli imekuwa hivi, ndio huyo huyo anataka wewe uwe na subira na uvumilivu. Mambo ya Mungu huwa ni mema mno tukiwa na roho ile ya imani na kuvumilia. Haleluya.
Amen. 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 Sana sana dadangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo zuri kabisa hilo katika ile swali tuliokuwa nalo hapo awali. Ukiangalia vitu viwili, ukiangalia kalenda yako kwa hivi sasa utaona kwamba Alhamisi ijayo ni tarehe 29, ni Alhamisi ya mwisho au mwezi huu, mwezi wa saba, na kama kawaida yetu basi Alhamisi za mwisho kila mwezi tunakuwa tuna kipindi cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo nafikiri kwa sababu ukiangalia saa yako kwa hivi sasa muda wetu umetupunga kidogo, tutaahirisha kipindi kwa hivi sasa tukikubaliana kwamba tutakutana tena wiki ijayo ambapo tutapata nafasi ya kuuliza maswali zaidi aidha katika topiki hii ama katika topiki nyingine. Lakini kabla ya yote basi naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya dawati letu hili la Bible Study ya Umoja Church tumshukuru tena na kushukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili katika somo hili zuri la kusisimua la nguvu na mamlaka ya maandiko. Tumeweza kujifunza mambo mengi sana na kwa kweli tunafurahi tumepata mwalimu ambaye anafungua Biblia zaidi na kutoa mifano zaidi. Tumekuwa tunachukua notes nyingi sana hapa katika majuma yote haya mawili, na tuna imani kwamba tunapotuma hizi notes watu watapata nafasi ya kwenda kuangalia tena na kusikiliza tena na kuweza kujifunza tena katika yale ambayo tumeweza kujifunza. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Mungu aendelee kubariki na kuongezea mengi zaidi na zaidi. Na kabla hatujatawanyika, kama kwa tuna nafasi nzuri ya kuzungumza, nitaomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zake na kutuweza kutuletea kipindi cha leo kwa sala ya jioni. Karibu mtumishi wa Mungu, mchungaji Nasua. Najua alikuwepo katika line, sasa hivi simuone, lakini nakuona mama, sijui kama uko na mzee ama yuko mbali, mama Nasua. Okay. Naona inawezekana.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen. Asante sana. Naona simu yangu ilikuwa iko muted. Namshukuru Mungu kwanza kwa somo zuri ambalo Pastor Momanyi amelifundisha. Kuna sehemu ndogo nataka na mimi nitoe mchango wangu katika hiyo point ambayo tumezungumzia hapo. Mtu unakuwa na imani alafu unaomba haupati majibu. Pastor Momanyi amejibu vizuri na Pastor Mangesho, na mimi niongezee hapo. Unapokwenda kwa Mungu, kama alivyosema Pastor Momanyi, lazima ukijua kutembea na Mungu ni furaha sana. Sasa nikijenga katika hilo neno, tunaposema mtu ana imani, huchukui au jengi imani yako kwenye kakipengele kamoja tu. Kama mimi na shida ya kazi, sasa nataka nimuoneshe Mungu mimi naamini kabisa, nimeomba kwa imani, Mungu atanipa kazi, kwa sababu hiyo ndio, huo ndio hitaji ulionao. Sasa unamwamini Mungu kwenye hicho kipengele kimoja, lakini Mungu anapokuangalia imani yako haangalii kwenye kakipengele kamoja ambako wewe una struggle kwa wakati huo. Anapoangalia imani yako anaiangalia kwa upana wake. Sasa nataka nigusie hili ambalo najua mara nyingi huwa watu kutoka Afrika wapendagi sana tuzungumzie mambo ya pesa. Mungu amesema kwenye Malaki, ukitoa sehemu ya 10 nitafungua madirisha ya mbinguni, nitakumwagia baraka isiwepo sehemu ya kuhifadhi. Hiyo neno amesema. Wewe kwenye fungu la 10 humwamini Mungu kwamba ukimpa hiyo $100 katika 1,000 ulizonazo Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Hiyo huamini. Sasa unakuja kwenye eneo la afya, sasa labda unaumwa, unasema naamini Mungu ataniponya. Yaani Mungu kwa kweli nimemwomba kwa mzigo sana.
Lakini kwenye eneo lingine humwamini Mungu. Kwenye eneo la uponyaji unasema hapo naamini kabisa, hata wachungaji wameshakuja kuniombea, naamini nitapokea. Sasa Mungu angalii kwenye hilo eneo la uhitaji wako wa saa hiyo, anaangalia the big picture, unamwamini to what level? Sasa watu wengi tunaenda tunaonyesha tunamwamini Mungu kwa shida tulizonazo, lakini kwa ujumla wake unakuta hatuna ile imani ambayo Mungu anaizungumzia. Mungu amesema siku sita fanya kazi, siku ya saba ni ya kwangu, usiguse. Wewe unachukua zile siku sita ambazo amekupa, unachukua na ile ya saba ya Mungu, unafanya kazi, hujamheshimu kwenye hilo, alafu nakuja jambo huku mbele unasema mimi namwamini Mungu, lakini ulisahau kumwamini Mungu katika zile siku saba, kwambia ni za kwako, hii siku moja ni ya kwangu. Wewe umekula zote, unasema Mungu ataelewa. Sasa ukienda kwa Mungu kwa staili hiyo, itakuwa una wakati mgumu sana kumuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imani yako unataka kuijenga kulingana na mazingira ulionayo kwa wakati huo. Mungu anataka kuona imani yako katika upana wake kwenye kila kitu. Akisema ukimsaidia mhitaji umenikopesha mimi, na wewe ukasema huyu jamaa mimi siwezi kumsaidia bana, mimi ni mambo yangu na familia yangu, mhitaji hujamsaidia. Sasa unaweza ukaja huku kwingine ukasema unamwamini Mungu kwenye kitu kingine, kwa sababu hivi ambavyo ameshasema kama 100 kwa siku hiyo, hata kimoja hujakiamini. Sasa unakuja kumwamini Mungu kulingana na challenge ulionao mbele yako, Mungu atafungua mlango. Anakuona wewe unamchezea tu. Kwa sababu gani? Mambo karibu 100 ameshaongea na wewe, hakuna hata moja ambalo umejenga imani. Kwa hiyo niweke msingi hapo juu kabisa kwamba tunapomwamini Mungu tunamwamini kwa upana wake. Hauamini kile kipengele ambacho una uhitaji nacho kwa siku hiyo, alafu ukaona kwamba nimeomba kwa miezi miwili mitatu, Mungu mbona ajibu? Nami namwamini, hata nimetoa na sadaka kusindikiza maombi yangu, namwamini Mungu sana. Anaangalia, je, mengine ambayo ameshakwambia umemwamini, umeyafanya? Kwa hiyo anaangalia kwa ukubwa huo. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi amen.
Amen.
Basi nifunge kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Albert Momanyi ambaye amezungumza na sisi kwa nguvu na kwa uaminifu kwa majuma mawili. Asante kwa maneno mazuri ambayo umezungumza nasi. Nasi Baba tunakusihi maneno haya ambayo yameshushwa kwetu yawe yameanguka kwenye udongo mzuri, ili mbegu iweze kuzaa sana 90 kwa 100, na tuweze kutembea katika kweli yako. Nakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu katika kila jambo letu, na sasa tunajiachia mikononi mwako tena kwa ulinzi tunapotoka na kuendelea na mambo mengine, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuarisha kipindi kwa siku ya leo. Dawati vivyo nashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja katika majuma yote mawili, na specific kwa siku ya leo kwa wale ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali ama kuchangia. Tulianza na Dada Joseph kutoka pale Houston, swali kutoka Dada Buda kutoka pale Kansas, jibu zuri kabisa kutoka mchungaji wa Mungu mchungaji Magesho wa Tulsa, Oklahoma, na changizo katika hilo hilo kutoka Dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Tunamshukuru tena kwa mara ya mwisho mchungaji Albert Momanyi wa Dynamic Healing and Deliverance Ministry kutoka pale Dallas, Texas, kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili ya somo zuri kabisa la kusisimua la nguvu ya mamlaka. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja ya Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Bible Study itakuwa tena hewani Alhamisi ijayo, lisaa zima la maswali na majibu. Tafadhali ukiweza, itafurahisha kama ukiweza kuleta maswali yako mapema ili tuweze kuyapanga, tuwe na msisimko na mtiririko mzuri kabisa wa vipindi hivyo.
Prayer line itakuwa hewani tena asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas. Tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.